Bambo! Babambo! Babambo!
Wow!
Babambo!
Hey! Oh!
Njoo bambo.
Hi, nini we Kingwendu?
Ah, haki ya Mungu.
Kuna nino?
Haki ya Mungu.
Kuna nino?
Ah,
Vipi?
natetemeka.
Nini tena? Mbona kama
Haki ya Mungu, nimeota mwenzako nimepaa juu, niko juu ya anga haki ya Mungu. Yaani nimeota kabisa napaa juu alafu nimekuwa namuendesha mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
ha? Mama yangu.
Namuendesha juu haki ya Mungu, niko kwenye ndege namuendesha haki ya Mungu, rais wangu. Naota kabisa mwenzangu, bonge la ndoto mwanawani.
Lakini uliposhtuko?
Nimeshtuka tu kumbe ndoto za mchana mbaya jamani, ndoto za mchana jamani nzuri.
Sijani itakuwa kitu gani Kingwendu lakini?
Natetemeka. Unajua bwana, ndoto za usiku na za mchana zinatofautiana.
Ndio. Ndio mimi nishangaa ambako umejifunika hivi nguo unatetemeka kweli, lakini mbona mimi nasikia joto?
Nashangaa nimetoka juu, nimetoka angani hapa nilipo. Nimetoka angani namwendesha mama, nimetoka angani.
Lakini Kingwendu mimi nakwambia kili siko, usipate tabu sana hizi ndoto hizi. Ukiona namna hizi zinakusumbua ndio.
Natetemeka.
Mbona una nani tu unamwona Dr. Imani Mandoto? Yaani kuingia tu katika nani yake, kurasa wake kule, akaunti yake unaingia, hata kama unapenda kusika subscribe, una subscribe kama kawaida, na kulike na like, basi na una comment.
Kwenye akaunti. Na kulike. Na kucomment. Kwa hiyo tukiingia kule kwenye akaunti ya Imani Mandoto tunapata maana hii ndoto
Unabofya pale kuangalia je, na dalili zile ndoto za mchano.
zina maana gani?
Nani muonekano wake inakuwa ndio ngo.
Hebu simuona. Hebu tuone kwanza. Jamani, ndoto ya mchana jamani tamu.
Jamani Kingwendu.
Nimeota kabisa niko juu ya anga kabisa na mchawi si mchawi, mwanga si mwanga, naota maana namwendesha mama kwenye ndege.
Imani Mandoto imefika kurahisisha vitu kama hivyo,
Mimi ndo nimekuwa pilot, mama kakaa kushoto kwangu huku.
kapunguza. Unaona sasa Imani Mandoto hiyo hapo sasa. Sababu namba unaona hapo kama nani sasa na ndoto ya kuota mchana baridi.
Kwa hiyo ukiona ndoto kama hii.
Hii hapa unaona.
Bwana.
Unaona hii hapa.
Ndoto kama hizi za kuota mtu unapaa mara nyingi zinakuwa zinamaanisha kufanikiwa. Ndoto kama za kuota za kupaa mara nyingi zinaota za kufanikiwa, lakini ndoto hizi zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna mtu anaota anapaa yeye mwenyewe. Ukiota unapaa wewe mwenyewe ni ishara ya kuonesha kwamba nyota yako iko juu na utaweza kupata cheo, utaweza kufanikiwa katika mipango na mambo yako, kama upaaji wako ni wa wewe mwenyewe, unapaa kwa kulingishia watu wanaokuangalia. Na ndoto hii inayomaanisha kwamba mambo yako yatafanikiwa, mara nyingi ukiota unapaa utaona watu wengine wanakushangaa kwamba umepata uwezo wa vipi wa kupaa, na kwenye ndoto unashuhudia kabisa wale watu wakikushangaa. Lakini ndoto hii pia inaweza ikaja ya kwamba unakimbizwa, kuna watu wanayokukimbiza wakiwa wanataka kukufanyia kitu kibaya. Yaani katika ndoto hii ya pili inaweza ikaja kwamba kuna watu umekosana nao, au kuna watu umegombana nao, au kuna watu mliokuwa mnapigana, lakini watu hao wanaonekana wanakukimbiza. Wakisha kukimbiza, wewe ndio unapata uwezo wa kupaa. Ndoto hii ikija kwa muktadha huo inakuwa inamaanisha jambo lingine, na kinachokuwa kinamaanishwa tafsiri yake, kama wewe ndoto yako kupaa kwako kunatokana na kukimbizwa na watu ambao uliokuwa unagombana nao au waliokuwa wanakukimbiza, ukaota unapaa kwa kuwaacha, hiyo ni ishara ya kuonekana kwamba kuna watu maadui wanaokupigania kutaka kukukwamisha katika mipango na mambo yako. Wakati wote kama unaota ndoto ya kupaa, basi ukaenda kujua kuna watu na kupaa kwako kunakuwa unasababishwa na unakimbizwa kwanza na unapaa, ukaenda kujua kuna watu wanaokutafuta kutaka kukukwamisha katika kazi zako, katika biashara yako, katika mahusiano yako. Yaani kuna watu wanaokuonea wivu na wivu wao ni umezaa chuki na chuki hiyo imezaa uadui, wanataka kukukwamisha. Sasa kukukwamisha inaweza ikawa wanakukwamisha kwa hila, yani kwa hasadi, ama wanakukwamisha kwa kukupandikizia maneno mabaya kwa watu, kukugombanisha na watu, kukuwekea uadui na watu, ama wanakutafuta kwa uchawi, yani kwa ushirikina. Kwa hiyo unapopata ndoto kama hiyo unakimbizwa, ni haraka sana na kushauri uweze kufanya mawasiliano na wataalamu wanaweza kutafsiri ndoto kama mimi Dr. Mandoto, ili waweze kuichambua ndoto yako kuweza kukuangalia. Kwa hiyo kama wewe umeota ndoto kwa namna hiyo, unaweza kunifanyia mimi Dr. Imani Mandoto. Lakini ndoto hizi kama umeziota mchana zinakuwa zina maana tofauti. Ukiziota mchana hazimaanishi kwamba ni uadui wa kichawi. Kama ndoto zako hizi za kukimbizwa, lakini kukimbizwa kwako baadaye ukapaa ukaipata ndoto hii mchana, inamaanisha kwamba kuna vita ya maneno. Vita yako wewe ni ya maneno ya kuna watu wanayekupandikizia maneno mabaya, wanayekutambazia maneno mabaya kwa watu ili watu wengine wakuchukie. Ieleweke katika hii dunia kuna watu ambao wanapomchukia mtu wanashawishi watu wengine nao wamchukie huyo mtu kama wanavyomchukia wao. Kwa hiyo watu hao mara nyingi wanatambaza maneno mabaya kwako, ndio utakuja kuota kwamba kuna watu wanakukimbiza alafu wewe unapaa. Lakini inavyoonekana kama ndoto hiyo umepata mchana, Au asubuhi, ukaenda kujua kwamba ndoto hii inamaanisha ubaya wako unatokana na watu wanaotambaza maneno, sio ya ushirikina wala sio ya uchawi. Yaani wewe haurogwi, lakini kuna watu wanaotambaza maneno mabaya kwako. Lakini hata ndoto hii ya kupaa kwa kulingishia watu, kama unaiota ni mchana, basi ukaenda kujua inaonyesha kabisa utapanda cheo katika kazi unayokuwa unaifanya. Kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi ukapata ndoto ya kwamba unapaa, lakini ndoto yako umepata mchana ama asubuhi, hiyo inaonyesha kwamba utapata cheo, utapata promotion na kupandishwa cheo katika kazi zako. Lakini kama hauna kazi, ndoto hiyo inamaanisha kwamba unatakiwa kufanyiwa dua, yani ufanyiwe dua ama maombi fulani kwa ajili uweze kupata jambo lako unalopambania liweze kuweza kupatikana kwa wepesi na haraka. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Mimi ni rafiki yako Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili Afrika Mashariki. Kama una jambo lolote unataka nikusaidie, unipigie kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu kama hizi kadri Mwenyezi Mungu anavyokuwa anatujalia na sisi tunazileta kwako ili uweze kuweza kupata manufaa. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.
Hongera Imani Mandoto kweli. Ipo vizuri eh.
Umeona? Mimi nikwambia Kingwendu, usipate shida.
Jamani, ukiona ndoto namna hiyo, umeota ndoto tamu kama hiyo mchana umepaa juu ya anga, we ni pilot unamwendesha mama kwa raha zako.
Ndio.
Basi we muone nani Imani Mandoto kwenye akaunti, ingia kwenye akaunti yake kule, we bofya tu pale Imani Mandoto kwa raha zako.
Imani Mandoto, unajua kwamba nini maana yake?
Unapata maana yake nini?
Ndio.
Habari ndio hiyo.
Mpigano. Mandugu kwa ndugu mpigano.
Jamani.
Jirani kwa jirani tena mpigano.
Nashangaa. Ila kwa kweli hongera Imani Mandoto. Basi subscribe pale, like, comment kwa raha zako, upate raha duniani.
Yeah. Kama folder.
Nilikuwa natetemeka.
Ndio.
Na kwa kweli.
Wakati kuna joto.
Bibi nangu.
Bebe nangwe.
Ila kwa kweli.